Hapa katikati kidogo nimekuwa na urafiki na wacheza mpira tofauti tofauti. Jana usiku wa kuamkia jana nilipiga Didier Drogba. Nilikuwa nazungumza naye. Alikuwa yuko Ivory Coast kwa sababu management yangu wamesema sasa tuweke nia katika kuona tunawezaje kunyanyua wacheza mpira, watu wenye talent za kucheza mpira na kuwatafutia masoko ya nje pia, kwa sababu tunaamini tunaliweza. Kuliweza tu sisi tunaliweza. Haimaanishi kama wengine hawawezi, ila tunaamini kama tunaweza pia tukasaidia, sio tu kwenye mziki, lakini katika masuala pia ya mpira tunaweza, kwa sababu tuna connection kubwa. Kama alivyokuja Eto'o alipofika hapa nilibahatika kumkaribisha nyumbani, tulikuwa naye nyumbani pale. Tukazungumza vitu vingi, na moja ya vitu tulivyozungumza ni namna gani tunaweza kuokoa talanta za wacheza mpira. So wakati tuko katika plan hizo, sikwambie mtu bwana Ufaransa pale, yani kule Europe kulivyo ndo kama nyumbani kwake kwa hizi safari. Kwa management ikanishauri ninunue nyumba Ufaransa pia, ambayo itatusaidia tufungue ofisi ya nyumba kule, itatusaidia kiurahisi sisi kuweza kuwasaidia vijana. So nilikuwa naongea pia na Drogba, akawa ananishauri mitaa gani mizuri, kwa sababu yeye anapajua vizuri kule. Mitaa gani mizuri ya kutafuta nyumba pale, na namna gani tunaweza tukashirikiana labda katika kitu kama hicho. So kitu cha michezo kama hichi kwangu mimi haikuwa kigeni sana. Mara nyingi nakuwa nipo na kakaangu Ricardo Momo ambaye mpira humwambii kitu, yani yeye kaanza mpira kitambo. Mpaka sasa hivi amekuwa mtangazaji pale Block 89, akifika na kila mtu anamsikiza akianza kuchambua michezo. So ni vitu ambavyo navijua, lakini mwanzoni sikuwa nataka kujifanya niko front, kuonekana kila sehemu upo. Kwa hiyo hii ni fursa imetokea, na kama siku zote mimi ninavyosemaga, sipendagi kujiingiza katika kitu ambacho naamini kabisa kina uhakika na ukweli, kwa sababu mwisho siku itaniharibia. Kitu ambacho kina uhakika na ukweli na kikuja tu ghafla, labda jana kimeplaniwa takriban labda mwaka.
Kuhusu kupartner na kusupport vipaji vya mpira na nini. Actually kuna kampuni ambayo tunapartner nayo sasa hivi ambayo tunataka tutumie nafasi hiyo ya Parimatch tukishirikiana na nyie katika masuala ya betting. Kuna watu, uzuri wa betting hauko tu kwa sababu ya watu wale watazamaji. Tunajua kabisa kuna mtu alikuwa anaitwa Michael Owen anayecheza Liverpool. Alikuwa ni mcheza betting mkubwa kabisa, manake anacheza mpira afu yeye ndo mtu wa betting anakesha nazo. Kwa hiyo kiufupi nataka tuseme kwa wanamichezo pia wa mpira, wanaobeti na nini vile vile ambao wanatamani na wao wafike katika nafasi fulani. Tunafungua academy karibuni Dar es Salaam, ambayo mkurugenzi wetu Diamond ambaye atakuwepo hapa atashirikiana, lakini najua kutakuwa na mascout, maana kusema Diamond anatafuta wachezaji atajua wapi mambo ya mpira? Umeona hii muziki yeye mbea, ila kuna mascout ambao tayari watakuja wataangalia vipaji vya mpira. Kwa hiyo nadhani tutashirikiana na Parimatch katika masuala hayo ili kuonyesha kwa sababu kuna swali liliulizwa hapa, tunarudisha vipi kwa jamii. Kwa hiyo hilo ni baadhi ya kitu ambacho tunarudisha kwa jamii, kufikisha talent ambazo zilikuwepo ambazo hazina nafasi za kufika mbele. Kwa hilo liko njiani.